Eva, kama unanyima gari yako vile, acha Mungu unanyima gari. Eva, acha mambo yako bwana. Kama unanyima vile. Eva, nakutumia kwa mjomba. Eva mjanja kweli.
3, 2, 1. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni matembezi ya hisani yanayoandaliwa na VID, Volunteer in Network, kwa ajili ya kuweza kuwachangia watoto yatima. Ni kazi ambayo inafanywa takribani miaka kadhaa nyuma. Leo hapa tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Matembezi haya yanaongozwa na Mheshimiwa January Makamba, waziri mwenye dhamana ya nishati. Nyuma yangu bango la VID, lakini umma mkubwa uko nyuma zaidi, na lengo na madhumuni ni kuwachangia watoto yatima katika kufanikisha kulipa ada, uniform na mambo mbalimbali. Wako naitwa Juma Manga, karibu tuwe pamoja. Twendeni. Tunapita uko, tukumbuke kwamba tunapita left side. 2, 3, 4, tayari. 5, 6, 7, 8, 9.
Yale majambo unajua, namwambia Jalawi, naambia unajua
Ehe, hivyo hivyo ili wapate.
Changamka bwana, basi zitakaza hizo utashangaa. Ah, nyumbani.
Nyuma waweko vijana kidogo, at least na wao watakaweza kutoa mwelekeo fulani kwamba jamani, tuipe njia haki yake. Kuna wengine nao pia wanahitaji kuitumia, tusifunge sisi yote njia, au mnasemaje? Salamu alaikum. Arrahmani Rahim. Niwape siri ya neno hili. Jambo lolote una
MC mwenzangu tafadhali, kwa heshima kubwa unaweza kutusomea hapa.
Kwanza nimpongeze ndugu yangu kwa kupewa
Jamani, asanteni sana. Mgeni rasmi kwenye shughuli nyingine ya serikali saa 3. Kane. Mchango wangu ni milioni 3 leo ambazo namkabidhi bwana na haya atazitoa.
Mheshimiwa, kwa niaba ya VID tutakukabidhi zawadi pale.
Asante sana.
Lakini zawadi nyingine itakuwa ni dua maalum kwa ajili yako, na dua hii itaanza kufanya kazi once ukiingia tu ndani ya gari.
Mashallah, asante sana.
Tunaomba Rais mkabidhi zawadi Mheshimiwa Waziri.
Basi.
Hapa. Mpe rais mwenyewe, mpe rais mwenyewe. No, no, no.
Hapa eh? Hapa eh? Ili au ili? Ili.
Hii hapa hapo nyingine kwenye hiyo.
Au nimkabidhi mimi? Mkabidhi mwenyewe.
Kwa niaba.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya VID nimetumwa rasmi ni kukabidhi zawadi hii ambayo utaitumia katika kuwakumbuka VID, na wewe ukumbuke ile dhima ya kujenga foundation. Karibu sana. Picture.
Inabidi niwe nimevaa suti na nafungua mkutano mwingine. Kwa hiyo na muda mchache wa kwenda kuoga, kuvaa na 700,000.
Online iko milioni 1.
900,000. Milioni 1.
Mheshimiwa Waziri, online tayari tunayo wa milioni 1 mwingine atanunua nevertheless.
Milioni 1. Milioni 1 once, milioni 1 twice, milioni 1 gone. 1,200,000. Milioni 1,200,000 once, milioni 1,200,000 twice, milioni 1,200,000 gone. Tengeneza hii kitu.
Ukiweka ofisini kwako kwa ajili ya kuchangia watoto yatima, baraka zinajaa katika ofisi yako.
Haya, 700,000 tunaanza. Milioni moja.
Milioni 1 online.
Milioni 1. Jamani, hii kitu safi, hata mwenyewe naitamani. Mimi nataka nitoe cash. Milioni 1. Milioni 1 once, milioni 1 twice, milioni 1 gone. Hongera sana. Sasa ndugu zangu, naomba mimi nitumie fursa hii mpaka sasa tuna milioni 3, 13 na nusu, na ukichanganya hizi za kwangu, msaidie nishikie. 700,000.
Online iko milioni 1.
900,000.
Milioni 1. Ehe.
Mheshimiwa Waziri, online tayari tunayo wa milioni 1 mwingine atanunua nevertheless.
Ah, milioni 1. Ehe. Milioni 1 once, milioni 1 twice, milioni 1 gone. 1,200,000. 1,200,000 once, 1,200,000 twice, 1,200,000 gone.
Na school shoes package nzima inakuwa ni shilingi 100,000. Hivyo basi tukasema pamoja na wakurugenzi, kama mnavyojua katika mnada kuna vijisheria vidogo vidogo, ningependa niviseme kila tutakapo barakatu. Sasa tumekuja katika tukio lenyewe la ku fundraise.
Taqwa ni Qur'ani hiyo. Shirikianeni, saidianeni katika mambo ya kheri na ucha Mungu. Ndio maana tukasaidiana.
Katu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani? Tungependa kujua na cheo chako.
Okay, kwa jina naitwa Nura Ahmed Awadh Masud.
Naam.
Cheo changu kazini ni General Manager for Corporate Business.
Naam. Okay, ndo tumeanza matembezi namna hii.
Kampuni ya Sanlam Life.
Tumeanza matembezi katika kuunga harakati hizi za kupata hii michango ili watoto waweze kusoma katika muhula ujao wa 2022. Nini mtazamo wako katika matembezi haya?
Okay, so matembezi haya yanalenga kuchangisha watoto mayatima ambao wako majumbani, ambao hawajiwezi, labda wamefiwa na baba na mama au wamefiwa na mzazi mmoja ambao wanalelewa na familia, labda babu, bibi au mama peke yake.
Labda tu kwa mukhtasari, takriban mnapanga kuhudumia mayatima wangapi wa namna hiyo?
Okay, so mayatima wako karibu 800 na wako wengine ambao wanatakiwa kuongezwa, lakini kwa zile ambazo tunazokusanya sasa hivi hazitoshelezi kuwasaidia wote kwa kila kitu. Kwa hiyo utakuta kwamba mahitaji ni mengi, lakini pesa inayopatikana inaweza ikasaidia vitu vichache ambavyo unaweza ukawapa, labda sare za shule, vitabu, penseli, peni, soksi, viatu. Sasa mahitaji yanaenda zaidi ya hayo, lakini kwa uwezo unajaribu kuwapa kile ambacho yes.
Kilichopo. Labda tumeona kwamba mayatima ni wengi, tumekadiria tu kwamba ni 800, lakini wanaweza wakapatikana zaidi ya 800 kimtazamo wenu.
Yeah. Ndiyo.
Jinsi ya upatikanaji mayatima hao inakuwa ni kwa namna gani?
Yes.
Kwa kuwatafuta au kwa kuletewa?
So kwa sababu siko exactly kwenye hiyo committee, lakini both mtu anaweza kaja akasema mimi na watoto na kisha ripoti ofisi za VID.
Okay.
Unajua mimi sifanyi kazi pale, najaribu kukusaidia tu.
Okay. Sawa sawa.
Kuna watu ambao wanaenda wanachunguza, labda wanaulizia, yani kujua mazingira yakoje, nani anawasaidia, shule gani anasoma, na kama vigezo vyote vimewezekana anasaidiwa.
Labda zoezi hili limefanyika takriban kwa muda gani mpaka kufikia hii leo?
Oh, sasa zoezi la sijui linaweza kuchukua muda gani.
Yaani ni mara ya kwanza, ya pili au ya tatu
Yes, mara na pia wanatembelewa na wafanya kwa wale watu ambao wanasaidia wanatembelewa mara kwa mara.
wanatembelewa? Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa leo matarajio yako kwamba yale malengo yanaweza yakafikiwa kwa muktasari?
Malengo yanaweza yakafikiwa au yanaweza yasifikiwe, lakini kile kitakachoweza kupatikana sasa hivi kinaweza kuwasaidia.
Unaiambia nini jamii kuhusiana na mayatima kwa ujumla, kutokana na vile vile kwa upande wa haya matembezi, wao wayachukuliaje wanajamii, nayo ikiwa ni katika kundi hilo la wanajamii?
Okay, jamii kama jamii ni jukumu letu sote sisi sote kusaidia watu ambao wanahitaji kulelewa, kusaidiwa kwenye especially kwenye elimu.
So ni jukumu la jamii yote, mimi, wewe na msikilizaji na mtazamaji na aliyeko leo hapa na asiyekuwepo hapa. Hawa watoto ni watoto wetu.
Rasmi Mheshimiwa January Yusuf Makamba, Waziri wa Nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wafadhili wetu, wanachama na wapenzi wa VID, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pia ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kila neema tukaweza kukutana leo hapa. Ndugu mgeni rasmi, wafadhili wetu, mabibi na mabwana, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati kwa kukubali kwenu kwa wageni wetu leo hii, kwa kukubali wito wetu na kuja kushirikiana nasi katika matembezi haya. Jina langu naitwa Tune Salim na ni mmoja wa waanzilishi wa jumuiya hii na ni mwenyekiti pia. Nipo mbele yenu kueleza machache kuhusu umoja huu ambao jina lake ni Volunteers in Development, kwa kifupi VID. Bila kupotezea muda, naomba nitoe historia fupi ya Volunteers in Development au VID. Ilianzishwa mwaka 2011. Ilianza katika mtandao wa Facebook ambapo wanachama wake wengi ni wanawake wenye asili ya Afrika Mashariki waliopo sehemu mbalimbali duniani. Wengi wa wanawake hawa ni kutoka Tanzania na Kenya. Ilipoanzishwa VID ilikuwa na lengo la kuamrisha mema na kukataza mabaya, lakini baadaye tukabadili mtazamo wetu na kuanza kujikita zaidi katika kusaidia jamii. Mwaka huo wa 2011 VID ilianza kubadilika mwelekeo wake na kuwa na moyo kusaidia jamii yetu zilizotuzunguka. Mwaka 2014 VID ilisajiliwa rasmi hapa Tanzania bara na pia ndugu zetu wa Zanzibar kule nao wamesajiliwa huko. Shughuli za kusaidia jamii zilianza mwaka huo huo wa 2011 na mwaka huu wa 2021 VID ilisherehekea miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Kuanzia mwaka 2012 VID imekuwa ikifanya shughuli za kuchangisha pesa kwa nia ya kusaidia yatima na wasiojiweza. Tuna jumla ya yatima zaidi ya 900 waliopo hapa Dar es Salaam, Unguja, Pemba, Bagamoyo, Tanga, Mwanza, Arusha na Mkuranga. Yatima wote hawa ni wale ambao wanaishi majumbani na familia zao. Yaani sisi hatuna vituo. Tunasaidia wale yatima ambao wanaishi majumbani na familia zao. VID inasaidia yatima wote hawa katika nyanja mbalimbali kama vile: moja, kuwapatia chakula na nguo msimu wa sikukuu. Tunajua hali ngumu ya maisha ya Mtanzania mwenye kipato cha chini na tunatambua umuhimu wa kuwashika mkono walezi hawa ambao wamejitolea kuwatunza watoto wa ndugu zao waliotangulia mbele ya haki. Walezi kama bibi na babu pia huwa ni ngumu kwao kutimiza mahitaji ya wajukuu, kwani umri tayari umeenda na uwezo wa kufanya kazi unakuwa mdogo kwao. Pili, tunasaidia yatima katika nyanja za kielimu ikiwa ni pamoja na kuwapatia vitabu, madaftari, kalamu na penseli, sare, viatu na mabegi na vifaa vingine vya shule. Kwa sasa elimu ndio kipaumbele kikubwa cha msaada wa VID. Tunajua umuhimu wa elimu. Tunajua mtoto mmoja mwenye kuelimika atanyanyua wengi hapo baadaye. Atakuwa chachu ya kuondesha umaskini uliokithiri kwa familia yake na kuchangia pato la taifa kwa jumla. Tatu, kuratibu na kugharamia semina za ushauri au kielimu kwa watoto wetu yatima ikiwemo na kuwapatia vitabu vya kiada na ziada kwa wale ambao wanajitayarisha kufanya mitihani ya taifa darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6. Hii hufanyika mara mbili kwa mwaka, mwanzo wa mwaka na mwezi mmoja kabla ya mitihani, ili kuwapa mbinu na njia za kujisomea na matumaini ili wafanye vizuri mitihani yao. Tayari matunda yameanza kuonekana, kwani katika yatima wetu waliofanya mitihani ya darasa la 7 mwaka huu hapa Dar es Salaam wote wamefaulu. Wako waliofaulu kwa kiwango kikubwa kabisa na kupata wastani wa A. Kwa vile uwezo wetu ni mdogo, ni wanafunzi wa Dar es Salaam tu wanaopata huduma hii, lakini pindi tukipata uwezo, basi sehemu zote zenye yatima wetu tutazifikia. Nne, kusaidia wagonjwa mbalimbali ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za hospitali pale ambapo wanaugua maradhi makubwa ambayo wanahitaji gharama. Tayari VID imeshasaidia wagonjwa 17 wasiokuwa na uwezo bila kujali rangi, dini wala kabila. Pia tumewahi kuwakatia bima za afya yatima wetu wenye matatizo ya kudumu ya afya. Na tano pia kabisa, VID wakati mwingine inasaidia jamii kwa ujumla wake kama katika ujenzi wa visima, zahanati na kadhalika. Vyanzo vya mapato yetu. Ndugu mgeni rasmi, shughuli zote zinazofanywa na VID chanzo chake cha mapato inatokana na michango ya wanachama wake pamoja na wasamaria wema. Hakuna tajiri maalum ambaye anatoa fedha hizo. Tunaloamini ni kwamba umoja wetu ndio nguzo yetu.
Sio lazima tusubirie wageni kutoka nchi zao kuja kutusaidia sisi. Tunahamasisha na wengine wajitokeze katika kusaidia wale ambao hawakupata neema kama zetu. Tusaidie kwenye mambo ambayo athari yake itakuwa ni kubwa kwa jamii. Hii inatujengea heshima na kutupatia baraka zaidi. Hatuwezi kuwa maskini kwa kusaidia wengine. Wakati umefika kubadilisha mitazamo yetu na kusaidia wengine bila kutaraji malipo kutoka kwao. Mipango ya baadaye ya VID. VID inategemea kuendeleza kile tulichokianzisha na kukitenda kwa ufanisi zaidi. Tuna mipango ya karibuni na mipango ya muda mrefu. Mipango ya karibuni ni kama hii ifuatayo. 1, kutembelea mashuleni na kuzungumza na wanafunzi kuhusu maadili mema na kutoa miongozo ya kuto kujiingiza kwenye vitendo viovu. Pili, kuhamasisha vijana wetu na watu wazima katika kujitolea na kuelimisha kwamba kushirikiana ni kwa mambo yote tu na sio katika shughuli za harusi na matanga, kwani katika jamii zetu sasa hivi kuna vyama vingi tu vya kusaidiana kwa mambo hayo. Tatu, kuwatafutia vijana wetu sehemu za kazi ambako huko watafanya shughuli za kujitolea na kupata uzoefu wa kazi, yani work experience. Na nne, kuhamasisha watu wote kuhusu umuhimu wa elimu, kwani bila ya elimu umasikini utaendelea kukithiri katika jamii zetu, na ndio maana sisi kama VID tukawa direction yetu yote iko kwenye kusaidia elimu. Malengo yetu ya muda mrefu: kuanzisha community center ambapo mambo mbalimbali yatafanyika kama vile kutoa elimu ya kujiajiri kwa wanachama na wajane. Kuna msemo unaosema kwamba give someone some fish and he will eat fish for a day, but teach someone fishing and he'll always eat fish. Tunajua kwamba hatuwezi kila siku kumsaidia mtu, hatuwezi kila siku kutoa. Kwa hivyo tunachotaka kufanya ni kuwapa wale watu ambao tunawasaidia, kuwapa mbinu za wao waweze kujiajiri wenyewe, kufanya kazi wenyewe na kujipatia kipato. Mambo mbalimbali tunafikiria hapo katika community center hiyo, kama vile kutakuwa na maktaba, kutakuwa na computer room, kutakuwa na ushauri nasaha, career advising center na mengine mengi. Tungependa center hiyo iwe ni nyumba na kivuli cha kila mwenye uhitaji. Tayari tumeshanunua nyumba kwa ajili ya jengo hilo, nyumba tayari tumenunua, iko Mburahati. Na saa hizi tuko katika hatua za mwanzo za kuanza kutimiza lengo hili. Tunaomba watu wenye nia njema katika jamii watusaidie katika hili, kwani umoja ni nguvu. Sasa niwaambie lengo la shughuli yetu hii ya leo. Kama mnavyojua, mwaka mpya ni kesho kutwa tu. Tuna katika yatima wetu niliotaja mwanzo 900, wengine hawajaanza kusoma, lakini ambao tayari wameanza kusoma ni 865. Wanahitaji msaada wetu, wanahitaji vifaa vya shule. Imezoeleka kusema kwamba Januari ni mwezi dume. Sote wenye watoto tunajua tunavyohaha mwezi huu kutimiza ada za shule na mahitaji mengine ya elimu. Je, babu mjane ama shangazi anaelea watoto wa marehemu atakuwaje? Yeye ana watoto wake, lakini wakati huo huo amejitolea kuwachukua wale watoto ndugu zake ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hivyo ni wajibu wetu kumshika mkono. Na sisi yatima tunaowasaidia sio yatima ambao ni sio yatima yoyote tu yule, ni yatima ambao wana hali duni. Kabla ya kuwasaidia ni lazima twende tukawafanyia assessment, tuangalie mambo gani, tuna vigezo vyetu tunavyotumia ili tuwachukue ndio tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo wale yatima ambao tunawasaidia tunahakikisha kwamba wana uhitaji. Tunawaomba tushirikiane kwenye hili. Leo hii tutakuwa na mnada hapa na tunawaomba mnunue kwa ajili ya watoto wetu hawa yatima. Tununue sio kwamba tunavihitaji hivi vitu, bali tununue kwa nia ya kujitolea. Pia tutakuwa na michango ya fedha hapa. Tutazungusha karatasi zetu, na kama mtu hataweza kununua mnada, basi ataandika jina lake na contact zake na ataweka ahadi kama mimi nitatoa kiasi fulani. Kama anazo hizo pesa leo hapa anaweza kutoa. Kama hana ataandika na atasema kama muda gani atafikisha ule mchango. Tunajua kama Januari haiko mbali, kwa hivyo tungeliomba tu kwamba huu mchango ufike mapema. Tutoe kwa siri, tutoe kwa dhahiri, tutoe sio kwa kujionesha ama kujikomba, tutoe kwa ajili ya kushukuru neema za Muumba wetu. Pia niseme tu kwamba sio lazima kutoa msaada wa fedha taslimu. Mtu asiyekaona kama sisi lazima utupe pesa. Kama mtu anaweza kutupatia hivyo vifaa hivi, kama anaweza kutupatia mabegi, anaweza kutupatia uniform, anaweza kutupatia viatu vya shule, tunamkaribisha, wasiliana nasi, tutakupa information zote ambazo zinahitajika na Utatupatia huo msaada. Wito wa VID. Ndugu mgeni rasmi, wafadhili wetu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Leo hapa tunachukua fursa hii kuwaomba mtuunge mkono. Hatuwezi kubadilisha dunia, lakini tunaweza kufanya wajibu wetu. Local fundraising ndio mpango uliopo sasa hivi duniani na unaothaminika na kumjengea heshima mtu mwenye kujielewa. Nilikuwa nikisoma article moja, kuna nchi nyingine ambazo sasa hizi ziko mbele kabisa katika hayo mambo wenye wao wananchi. Sio kusubiri wazungu waje hapo watusaidie. Nchi kama India, nchi kama Kenya ndio nchi ambazo ziko katika top katika hii local fundraising. Kwa hivyo ni wakati na sisi wa Tanzania tuige mfano huu. Sio kila siku tu sisi tuna kwenye harusi hapa hakuna tatizo, kwa sababu unajua mimi natoa na nitakuja kupewa. Huo basi huo sio msaada, hiyo ni upatu. Yaani umeona, najua mimi inatoa kitu fulani mpaka imefikia hadi maana yake hualikwi harusi kama hujatoa mchango. Kwa hivyo hapa tujibadilishe, tutoe kile, si matajiri lakini alhamdulillah sio kama wengine. Kwa hivyo kile kidogo tulichonacho tuchangie na wengine. Kwa hivyo leo hii tunakaribisha kuchangia chochote mlichonacho ili kupeleka mbele jahazi letu. Ndugu mgeni rasmi, ni kawaida katika jamii yetu kuwa na ile hali ya kutokuaminiana. Inawawia vigumu wengine kuamini kwamba kuna watu wanatumia muda wao na mali zao katika jambo la kuwasaidia wengine. Watu wanaofanya hivyo mara nyingi huonekana kuwa ni matapeli. Hapa sina nia ya kusema kwamba watu wote wanaochangisha kusaidia kama ni wa kweli ama la. Ninaloweza kusema ni kwamba sisi VID ni wa kweli, ni watu wenye kuaminika, na kila tunachokikusanya basi kinafika kwa walengwa kwa 100%. Tunatoa mifukoni mwetu na kila tunalofanya linakuwa katika mtindo wa kujitolea. Tuna msaidizi mmoja tu ambaye ndio tumemwajiri, ambaye hata yeye tunamwezesha tu. Kwa hiyo na yeye ni miongoni mwa wanaojitolea. Sio kama tunampa mshahara mkubwa au sio kama sisi tunajilipa. Hapana, kila tunachokifanya sisi ni katika mtindo wa kujitolea. Tunatumia transport yetu, tunatumia kila kitu chetu. Tumesajili nambari za simu na akaunti za benki za taasisi ambazo michango yote inakwenda humo. Tunaweka hesabu vizuri na kuna wachunguzi wa hesabu ambao wanakagua matumizi yetu kila mwaka, yani auditors. Na kila tukitoa msaada tunachukua picha na video za kuweka kumbukumbu ya kile tunachokifanya. Sio kama tunataka kujionesha, kwa sababu kuna watu hapa wanasema mnaonesha, mnafanya, mnajionesha, mnafanya ria. Hapana, sisi tunachukua zile picha kuonesha wale ambao hawako na sisi ili watuamini. Kwa mfano kama tukienda kutoa msaada Pemba, lazima tuoneshe zile picha ili watu wajue kama kweli tumefanya lile ambalo tumeliahidi. Tupo tayari kuhakikishia ufadhili wetu kwa kuwapa ushahidi ambao utahitajika kuthibitisha hilo. Tunahitaji ushirikiano wenu, kwani tunajua kwamba ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali uende na wenzako. Sisi VID tunasema alone you can help but together you can make a difference. Mtu anasema kwani nisaidie, kwa nini ni lazima nisaidie kupitia katika watu fulani au katika jumuiya fulani? Lakini ningelitoa mfano mdogo tu. Kwa mfano kuna gari pale imekwama, wewe peke yako unaweza kuinasua? Itakuwa ni shida sana, gari imekwama kwenye matope kuinasua. Lakini wakitokea watu 15, je, vipi wataweza kuinasua ile gari? Within minutes ile gari inaweza hata ikabebwa juu juu. Kwa hivyo nasema katika kushirikiana, mimi peke yangu nisingeweza kufanya mambo haya, nisingeweza kufanya community center, nisingeweza kusaidia watoto kwa kiasi kikubwa chote hichi. Na wengine wanasema kwani nisaidie, kwani sina ndugu wa kusaidia? Ndugu nao kusaidia, wasaidie, hatujakukataza sadaka huwa za nyumbani, lakini pia uwasaidie wengine ambao hawana wa kuwasaidia hata kidogo. Kuna changamoto ambayo tunaipata kwenye shughuli kama hizi. Mara nyingine watu waahidi kutoa pesa ama msaada fulani, lakini baadaye wanashindwa kufanya hivyo. Hii inatukwaza sana, kwani sisi huwa tayari tumeshazipiga hesabu zile pesa na hukwamisha shughuli zetu. Watu kama hao sio tu wanajiondoshea uaminifu, lakini hutufanya na sisi tuonekane sio wa kweli. Kwa mfano leo hapa tuseme ikatokezea mahesabu tumekusanya milioni 70 kwa mfano, lakini baadaye tukakusanya milioni 40. Sasa ina maana watu watajua hapa, leo watu wamekusanya milioni 70 pale, kumbe at the end of the day sio milioni 70 tutakazozipata sisi. Kwa hivyo watu watasema wale sio walikusanya milioni 70 siku ile, mbona hawakufanya ABC?
Ni kwamba zile pesa hazikutoka zote. Kwa hivyo si mara moja wala mbili ambapo watu kadhaa wameahidi kutoa fedha nyingi tu na kisha tusiambulie hata senti. Tunaomba mambo kama haya ya aibu yasijirejee tena kwenye shughuli kama hizi. Mwisho naomba niwakaribishe wanawake wote waliopo hapa na wengine watakaopata ujumbe huu kujiunga na VID, wajiunge na sisi wawe mmoja katika sisi. Wanaume tunawakaribisha kwa michango yenu, ushauri wenu wa hali na mali, ili kuwa pamoja nasi katika kuendeleza maendeleo ya jamii yetu kwa jumla. Mwisho kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Green Sports Park kwa kuwezesha shughuli ya leo. Wametupa uwanja wao, tumetumia, hawajatuchaji hata senti moja. Tumekuwa tukifanya vikao vyetu hapa, tumekuwa tukiuza t-shirt zetu hapa na hawajatuchaji na wametukaribisha vizuri. Mwenyezi Mungu awalipe heri. Na wataje tu wengine ambao wamesaidia leo hii kufanikisha ni Premium Insurance, na tuna dada yetu Lay Jewelers, ni member of VID lakini anajitolea sana. Nimtaje tu, kulikuwa na Da Water na Luli's Trending Shoes. Halafu pia tu niwashukuru wale watu wengine, kampuni nyingine ambazo kila siku wamekuwa pamoja nasi, wanatushika mkono, wanasaidia sana. Ni Mo Dewji Foundation. Kila wakati wa Ramadhani anatupatia ration ya chakula cha kutosha. Nimshukuru sana, tuwashukuru Pangani Water ambao kila siku wanatusaidia, Sami Agency ambao wamekuwa wakitushika mkono mara kwa mara. Nikushukuru tena na wewe mheshimiwa kwa kukubali mwaliko wetu na kukubali kuwa nasi leo hii. Tunakuomba kwamba isiwe leo tu, uweko nasi, tuweko pamoja. Brother Said hapa nadhani mnajuana, kwa hivyo tuweko pamoja kila tukikuhitaji uweko nasi, na tunakushukuru kwamba hata kabla ya leo ulikuwa unatusaidia, ushawahi kutusaidia. Ni mmoja katika watu ambao tunakushukuru sana na tunakutaja kila mara. Mwenyezi Mungu akubariki, na tunawashukuru wote hapa mliohudhuria, wanachama wa VID, waliokuwa sio wanachama, mabibi mabwana, tunawashukuru sana. Mmeacha muda wenu, mmeacha majumba yenu, mmeacha shughuli zenu, mkaja hapa kushiriki na sisi. Tunasema asante sana na asanteni kwa kunisikiliza. Kabla sijaenda kukaa, nimeambiwa nimkaribishe kwa sababu muda si rafiki kwetu, kwa hivyo tumepunguza ratiba yetu, mambo mengi tutayakatakata, tunawaomba mtuwie radhi. Nimkaribishe mgeni rasmi aje hapa atupe maneno yake na saha zake. Karibu mgeni rasmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tanzania. Anyone to rival that? Anybody else to rival that? Can I see a hand? We have here 500,000.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Beautiful pieces.
Naitwa Hamisi Khalid Omari, ni mratibu wa matukio, ufadhili pamoja na matukio, ufadhili pamoja na matangazo ya taasisi ya Volunteers in Development.
500,000 going once, going twice. Na tuna close milioni 5, makofi mengi kwake. Mariam, kama uko ready tupate picha pamoja na mkuu.
Hili imekuwa ni tukio la pili mimi kuratibu.
Okay.
Tulianza na lile la mwezi wa Ramadhani ambalo Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete alikuwa mgeni rasmi, na lile la pili leo.
Tunapata picha pamoja wawili. Thank you very much.
Tunashukuru Mungu, uitikio wa watu katika kukamilisha adhima yetu umekuwa mzuri, angalau si mzuri sana, na kama unavyoona tumefanikiwa, tumemaliza matembezi yetu salama.
Thank you very much. And we continue. Tuendelea. It's very warm but I'm sure we bang on time. Now, another piece, if you want to.
Waziri wa Nishati Mheshimiwa Januari Makamba ameweza kutubariki na uwepo wake, na sasa kama unavyoona tunaendelea na mnada.
Hii hapa ndio ile yenyewe hasa kabisa. Tunajua yatima anajipenda, usisifie tu au kuweka black eye, hasa.
Jambo ambalo nataka niusie jamii ni kwamba jukumu la kulea yatima si jukumu la mtu mmoja mmoja, ni jukumu la jamii kwa ujumla.
Kwa hivyo ukitaka hii, sio kama nini, jua ndo zinazokusaidia, lakini na yenyewe ukiiweka ndio mtu akisoma.
Kwa hiyo tushirikiane katika kuhakikisha kwamba yatima nao wanapata haki yao ya msingi, wanapendwa, wanajisikia wana furaha, wasipate unyonge kwa kuwa wazazi wao hawapo.
Kwa hivyo pengine kama alikuwa analea mbaya, alikuwa anasoma, pengine maneno mbaya, lakini gwito lipo, tunaambiwa black eye is real. So here we have this one, masha Allah, tabarakallah, Allahumma barik, and at the same time a key holder.
Kwa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kuchanga pesa kuweza kuwasaidia kupata vifaa vya kielimu.
Unaiweka, ukiweka karibu na mlango nyumbani kwako, ili funguo zako zote, ili kusema usiweke, unaweka hii.
Kama unavyojua elimu ndio ufunguo wa maisha. Sisi tunaamini kabisa katika kumpatia elimu yatima tutakuwa tumemkwamua katika utambuzi na kuweza kujikimu katika siku za usoni katika maisha yake.
Wakati huo huo utajikinga na hasad, mtu akisoma hii, na wakati huo huo utatumika.
Asanteni sana.
Viongozi wa meza kuu, Na utaratibu wa kukaa meza kuu ni kwamba hata kwenye mchango lazima huko kukaa meza kuu kuonekane. Sio unakaa meza kuu alafu umewekewa maji, unaona bwana ana maji chupa ngapi hapo eh? Alafu tukipitisha harambee basi anayokwenda pale haendani na hadhi ya meza kuu. Kwa hiyo karibuni wajibu wangu wa meza kuu bila shaka. Sasa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutujalia afya na uhai na kutupa kibali cha kuweza kukutana hapa siku ya leo. Nawashukuru sana sana dada zangu na kaka zangu, viongozi wa VID na wanachama kwa kunipa heshima kubwa na kunipa thamani kubwa ya kunishirikisha katika jambo hili la heri. Mngeweza kuwa na watu wengine, tuko watu wengi sana kwenye uongozi wa umma, lakini mmenifikiria mimi na napenda kuwashukuru sana kwa heshima hiyo. Nataka niwaletee salamu za upendo za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ambaye anafahamu uwepo wangu katika tukio hili na ameniambia niwatumie salamu za heri. Yuko na ninyi, anapenda sana mkifanya, pongeza sana, na insha Allah katika siku zinazokuja basi naye tutamshirikisha katika harakati zetu. Tunakutana hapa kwa jambo jema na jambo la heri. Kuna maneno mengi sana ya kuzungumza kuhusu tukio hili na kuhusu tunachotaka kufanya hapa siku ya leo. Quran tukufu na hadithi za Mtume zinaelekeza kuhusu ukarimu, kuhusu huruma kwa mayatima. Tulichofanya leo na tunachofanya leo ni ibada, tena ibada kubwa sana. Kwa hiyo nawapongeza sana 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 kwa kukumbuka kuabudu. Sasa taasisi zinazofanya shughuli hizi ni nyingi mno na zinatofautiana kwa ukubwa, zinatofautiana kwa uwezo, zinatofautiana kwa ubunifu, zinatofautiana kwa dhamira ya viongozi na wanachama. Moja ya jambo jema kabisa na la kuvutia kabisa kuhusu VID ni kwamba dhamira yenu ni njema, umoja wenu ni thabiti, kazi zenu ni nzuri na matunda yake yanaonekana. Ndio maana sio vigumu pale mnapotaka kushirikisha viongozi wa kiserikali katika shughuli zenu, wala hawasiti wala hawapati wasiwasi. Mwaka jana mlikuwa na rais mstaafu, alishiriki katika shughuli yetu. Mpaka rais mstaafu anakuja kwenye shughuli yenu, maana yake mnaheshimika. Kwa naomba niwasihi kwamba heshima hiyo tulionayo, tulioipata, tuitunze na tuiendeleze, kwa sababu ikiendelea kuwepo ndipo ambapo tutaaminiwa zaidi na tutaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa nawapongeza sana viongozi kwa hilo. Sasa kama nilivyosema, kujitolea ni ibada, na katika dunia ya sasa iliyojaa choyo, ubinafsi, ubahili, kujitolea sio tu ni ibada bali ni mfano mkubwa sana na mzuri, hasa kwa watoto wetu. Kwa hiyo jambo hili la leo ningependa mlione katika mtazamo huo, kwamba katika mtazamo wa kiibada, lakini pia katika mtazamo wa uraia mwema na katika mtazamo wa malezi na mafunzo tunaoachia watoto wetu.
Nawapongeza sana wale waliokuja na watoto leo kwa kuwafundisha mambo kama haya, na wao naamini watawarithisha pia watoto wao. Sasa nimesikiliza risala na nimefurahishwa sana na mipango mlionayo. Bahati nzuri tumekuwa pamoja kwa miaka kadhaa, nimeshiriki na mmenishirikisha kwenye shughuli zenu tangu mapema miaka ya nyuma wakati mnaanzaanza, na nimefarijika kusikia leo kwamba mambo yenu ni makubwa sasa na mmenunua nyumba na mna kiwanja, nadhani ardhi ya kujenga community center kama sikosei. Haya ni mambo mema na ni mambo makubwa sana, na napenda niwapongeze na kuwashukuru wale wote kwa miaka yote ambao wamekuwa wanaiunga mkono taasisi yetu hii, ndio wamewezesha mipango hii kukamilika, na naomba waendelee kufanya hivyo. Na wale ambao mnadhani kwamba peke yenu hamwezi kuwashawishi au kuwafikia, basi mtuhusishe sisi, tutawasaidia kugonga milango na kufungua milango na kuwashawishi. Msisite wakati wote kutufuata na kutuomba pale tunapoweza, au kutukumbusha au kutushirikisha pale tunapoweza kusaidia kuwafikia wale ambao mnadhani hamwezi kuwafikia, lakini mna imani wanaweza kusaidia. Na hayo tumeyafanya kidogo huko nyuma na yamezaa matunda. Saidi hapa rafiki yangu huyu anaweza akapiga simu mahala isipokelewe, lakini akipiga waziri ikapokelewa. Na akaambia basi anakuja Saidi, wala uhitaji kusema sana, yanakuwa yamekamilika. Kwa hiyo kazi hiyo tutaifanya kwa niaba yenu. Kwa hiyo wakati wote msiwe na shaka. Sasa kwenye risala imezungumzwa juu juu kuhusu moyo, kuhusu jamii. Ni nini kinajenga jamii iliyo bora? Ni vitu kama hivi. Kuna kitu siku hizi mnasikia civil society. Sio civil society organization, civil society. Jamii iliyostaarabika. Ukienda mahala popote, ukitaka kupata kipimo cha jamii iliyostaarabika, ni kwamba kuna vikundi vya raia wenyewe ambao wameamua kujitumia muda wao na kutumia pesa zao katika kutengeneza jamii iliyo bora. Wala sio serikali, ni watu. Na hizi kazi ni nyingi. Hata kikundi cha reading club, book club, unakuta mahala watu wanakutana kila Jumamosi wanasoma vitabu tu. Kuna watu wengine wanakutana kila Alhamisi wanafundishana namna ya kushona masweta. Unakuta kuna wengine wanakutana kila Jumanne wanafundishana gardening. Unakuta wengine wanakutana. Jamii yenye mfumo wa aina hiyo ni jamii ambayo imestaarabika, enlightened. Ndio tafsiri ya enlightenment, kwamba hamngoji serikali iwajengee uwezo au iwaweke pamoja. Ni sisi wenyewe katika utashi wetu, katika dhamira zetu, katika hamu ya kuona maendeleo ya jamii, basi tunaamua kutumia muda wetu, nguvu zetu, fedha zetu kutengeneza maarifa zaidi, lakini kuwasaidia wenzetu walio chini. Kwa sisi tulio kwenye serikali tukiona taasisi za namna hii tunafahamu kwamba nchi yetu inaelekea pazuri. Na taasisi za namna hii zikiwa nyingi zaidi, ndivyo ambavyo jamii inakuwa na ustaarabu, inakuwa na utulivu, inakuwa na amani, inakuwa na umoja na inakuwa na mshikamano. Kwa sababu taasisi kama hizi zinahusisha watu wa rika, uwezo, kabila mbalimbali. Kwa hivi taasisi ndo zinafuma fabric, nyuzi ambazo zinaimarisha umoja wa nchi. Kwa hiyo mnawezekana mnaona mnafanya jambo dogo na la kawaida, lakini mnafanya jambo kubwa sana kwa sisi ambao tupo kwenye serikali. Sasa sitaki kutoa lecture kwa sababu tumekuja kwa kazi mahususi, na kazi yenyewe hapa ni kutafuta fedha kwa ajili ya kuendeleza shughuli zetu. Sasa nimezungumza kwenye risala kwamba kwenye kutafuta fedha kumekuwa na mitihani huko nyuma. Mtihani ya ubahili na mtihani ya unafiki. Unafiki maana yake nini? Kutotimiza ahadi. Si tumeambiwa bana? Ukitaka kumjua mnafiki, moja ya ishara ni nini? Kutimiza ahadi. Wala haina namna mbili. Kama umeahidi hapa kiasi kadhaa na hukukitoa kwa wakati ulioahidi au kwa kiwango ulichoahidi, basi unawekwa kwenye lile kundi. Sasa sio maneno yangu. Sawa. Sasa tunaomba na naomba kusisitiza maneno yaliyosemwa kwenye risala kwamba tutoe ahadi za kweli, kwa sababu ndizo zitakazowezesha kazi tunazotaka kufanya hapa zifanyike. Kwa basi, baada ya kusema hayo, naomba niwaombe, kwa sababu hapa naona kuna waumini na wacha Mungu wengi, kwamba tuendelee kuiombea nchi yetu iwe na amani, utulivu, usalama na maendeleo. Tuendelee kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wote walio chini yake na wanaomshauri na kumsaidia, wafanye hivyo kwa hekima, busara na uzalendo. Na sisi sote tuombeane heri katika kazi zetu tunazofanya, ziwe na heri na ziwe na matunda na ufanisi. Na tuendelee kupendana kama Watanzania ili nchi hii tutakapoirithisha kwa watoto wetu na wao watakapoirithisha kwa wajukuu zao, basi endelee kuwa nchi ya namna hii yenye amani, utulivu, umoja na upendo. Sasa naomba nimalize kwa kuwashukuru tena kwa heshima kubwa mlionipa, na niseme sasa niko tayari kufanya kazi ambayo mmenituma nije kuifanya, ambayo ni ya kuongoza jitihada za kuongoza mnada na uchangishaji. Na mimi nimekuja na mchango wangu, na kwa kuogopa maki saa ingine unaweza ukaahidi alafu sasa upatikani, umesahau mambo mengi, ukaingia kwenye hatari ya kuwekwa kwenye lile kundi. Kwa sasa siku hizi tunatoa hapo hapo. Kwa mimi nimekuja na mchango wangu kabisa hapa. Sasa ingawa mmeona mfuko, lakini sio kwamba ndio umejaa, una vitu vingine. Una makaratasi huko, lakini tutatoa kile tulichojaliwa. Basi nawapongeza na nawaomba kidogo sasa, maana kwenye kutembea hapa kilomita 3 hizi nimeona kuna watu wamepata mtihani. Kwa hiyo inaelekea mazoezi ni mtihani vile vile. Kwa hiyo tuchukue shughuli ya leo kujikumbusha kwamba tufanye mazoezi kidogo ili basi siku nyingine tukitembea tuende pamoja. Nimeona kuna watu ulimi mpaka ulikuwa unataka kutoka. Basi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.